Kuna muda naweka malengo, nikizipata nimiliki mjengo, nikikuze niwe na kitengo, ila pisizo pisizo pisile kitengo kitengo pisizo pisizo, nikiziona moyo unadunda tena.
Mwanangu, jambo bora sana nimekuita hapa nikuelezee mwanangu. Hii dunia ya sasa hii, afadhali mwanangu nikurithishe uchawi.
Uchawi kabisa.
Uchawi ni ule ambao sababu mtu ukamsafirisha na uteo. Uchawi kusaidia watu.
Sasa uchawi kusaidia watu uchawi gani?
Ule kitaka sasa kama mtu ataka visa ya kwenda nje, nchi za nje. Wewe mtendo na uteo, fyu, uenda naye. Haina haja ya fare. Utapata riziki utakula huko. Alafu uchawi mwanangu hauna haja certificate, hauna haja usome.
Lakini uchawi baba, si mpaka nioe lakini ndio nirithishe uchawi. Kwa maana sasa nikisema nadharau uchawi sasa hivi nirithishe uchawi. Sasa hata wanawake wananiogopa.
Ah, wanajua vipi? Kwani mwenye uchawi wamuona hujajulikana huna na uchawi? Alafu usione watu makanisani wale ambao wanakaa makanisani mbele mbele wale ni waganga. Alafu wazee wengi wapenda kanisani, msikitini, safu ya mbele. Hao hao. Unaona?
Oh. Ndio maana kuna wazee wengine hawakosi msikitini, si usiku, si mchana, usubuhi saa 10 hawakosi msikitini.
Basi wachunguze sana wazee. Father, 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 ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Ngoja ngoja.
Niambie mzee wangu.
Mimi nimekuwa na father kwanza kitambo naona fuata ile pisi, ile si pisi wachana nayo. Lakini ile pisi si nzuri ile.
Mbona sikuelewi mimi na katika shughuli zangu za kufuatilia fuatilia kuuna natafuta kuku.
Sikiza, mimi nimeona jua wa kwanza na mimi ninachokuambia yule si pisi, ile si nzuri. Na mimi nakwambia achana na ile pisi. Vijana mapenda kufuatilia fuatilia visichana visichana, shauri yako.
Lakini mimi sina shida. Mimi nimetoka zangu, wewe wenyewe wajua huku mifugo kibao. Mimi natafuta kuku wangu. Ndio mbona niko katika mishemishe, wewe wasema meno meno na wapi?
Sikia, mimi ni zela vyombo.
Natafuta nini?
Unajua mimi ni zela vyombo.
Ah, salamu alaikum bro.
Alaikum salam bro.
Uko salama?
Wewe mimi nisikize ninachokwambia lakini shauri yako.
Mimi najua enzo la vyombo lakini sasa huko sasa kuniingilia. Mimi nina shughuli zangu nakwambia natafuta kuku.
Haya, sawa. Haya.
Mzee wangu bwana.
Haya.
Sasa yako.
Sawa, mimi nachukua time yangu lakini utarudi kwangu tena.
Ah. Ah. Eh. Kwisha mimi.
Nini tena?
Mzee wangu.
Ushaleta kuku bwana?
Kuku gani?
Aha.
Hakuna cha kuku mzee wangu. Nakwambia ile nilivyokuambia sije ndafukuzana na mambo ya kuku hapa. Kuungana nafuata ile pisi mzee wangu. Lakini mzee wangu ile pisi si ya kawaida. Yeye nilikuwa naenda nimshike kidogo akapomoa, akapotea.
Wakati nikikuita nikwambia bado ngoja, nikuona kwanza kitambo ukifuatilia kitu. Wewe ukiona zile vyombo alifuatilii kitu. Eh, hiyo kitu ni kibaya.
Kweli.
Mimi nimekuona tu nikakwambia utarudi.
Kweli kabisa.
Eh? Nimekwambia kitu pisi ni mbaya ile.
Ah.
Mimi nilijua kitambo sana pisi ndio.
Sasa yuko wapi?
Huyo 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 huyo.
Ah, kusha mimi.